Nichukue nafasi hii kushukuru wewe pamoja mbunge na wote na baraza zima la madiwani. Sisi kata ya Mkolani tulipata hii shule, tuliwekewa zaidi ya milioni 470, iko mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya mama yetu, imetuona kama sisi wana Mkolani, hatuna budi kumpongeza mama yetu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkuu wa wilaya, wakati mimi naingia kama diwani, nimeikuta Mkolani ikiwa na vyumba 15, form 1 hadi form 6. Tumepeleka hoja. Nichukue nafasi hii, ni wewe uliongoza kama jemedari na msimamizi, ukatuomba sisi madiwani tubadilike sasa kutoka ujenzi wa treni, nasema madarasa ya treni na kwenda juu. Kwa hiyo nikutaarifu kwamba pale Mkolani sekondari hadi sasa tumejenga, tumeongeza vyumba 22. Vyumba 12 ni kwa design ya ghorofa na vyumba 10 ni vyumba vya kawaida. Kwa hiyo tumeikuta Mkolani wakikalisha wanafunzi 150 hadi 200. Leo hii waliofungua tangu jana wanaketi wanafunzi 60 kila chumba. Hiyo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upande wa elimu kwa Nganza sekondari tumepata tena fedha zaidi ya shilingi milioni 188. Tunajenga vyumba viwili na ujenzi unaendelea mahali pale, lakini pia tunajenga bweni moja kwa maana ya kuacha sasa kupokea wanafunzi 800, tunaenda kupokea wanafunzi 900, kwa maana kwamba hakika sasa shule zetu Mkolani pamoja na Kasese wanafunzi wetu watakuwa na uhakika wa kuingia advance. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe, lakini kupongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kati ya kata anazozihudumia Mkolani ikiwemo na anaihudumia kwa usawasawa kabisa. Mheshimiwa, baada ya elimu ni mengi yamefanyika. Kwa ule mchakato wako mkuu wa wilaya ulisema tuendeleze kujenga shule za msingi. Nipende kukuambia na kuarifu, mimi nilikuomba tukiwa Butimba, unakumbuka ulivyoniuliza kwamba tuchimbe wapi? Nikasema mimi Mkolani tunatamani kuanzisha shule zingine mpya. Nipende kujulisha na kuwataarifu kwamba tayari shule mbili tumeshaanzisha. Shule ya msingi Majengo inayo jumla ya wanafunzi 300 na tayari imeshaanza kazi. Lakini pia shule ya msingi Nyangingi ambayo wewe mwenyewe umeshughulika kwa karibu kutuletea nondo na mifuko 100. Tayari tumeshamaliza vyumba vitatu na vyumba vinne hivi karibuni, naamini baada ya mwenge tunaenda sasa kuanzisha tena ujenzi wa vyumba vinne, na halmashauri ya jiji la Mwanza wametupatia tena vyumba 6. Ile shule itakuwa na vyumba jumla ya vyumba 13. Mkuu wa wilaya, ukiachilia swala la elimu, upande wa afya, ukisimama hapa utaona tulikuwa na zahanati ile pale, lakini chukua nafasi hii kukushukuru sana wewe kama msimamizi wetu wa shughuli za maendeleo ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza na wilaya ya Nyamagana. Tumepokea zaidi ya milioni 550 kuhakikisha kwamba tumepata jengo moja la maabara, tumepata jengo moja la wagonjwa wa nje OPD kwa zaidi ya milioni 120. Tumepata jengo moja unaloliona mahali pale zaidi ya milioni 200 kwa maana ya mama na mtoto, ambapo sasa akina mama wataendelea kujifungua. Ilikuwa ni waende Butimba, sasa itakuwa mahali hapa. Lakini pia tumepata zaidi ya milioni 150 kwa ajili ya jengo la upasuaji. Kwa hiyo shughuli sasa za kiafya zinaenda kuboreka ndani ya kata ya Mkolani. Nichukue nafasi hii kushukuru sana wewe pamoja na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana kwamba yale tunayoleta sisi kama wasaidizi mnatusikiliza, na hakika mama yetu anatutendea haki. Mkuu wa wilaya, upande wa barabara kata ya Mkolani tumebahatika kupata kilomita 1.3 kwa maana ujenzi kwa kiwango cha lami. Majengo kwa Mheshimiwa Msabi, mwenyekiti unayemfahamu machachari, tumepata mita 700 ambazo zimegharimu zaidi ya milioni 498. Lakini pia barabara Nyangingi Malimbe tumepata mita 300 ambazo zimegharimu zaidi ya milioni 181. Barabara inayotoka Mkolani Kuunganisha Buhongwa kwa maana almaarufu Bugugu, tumepata zaidi ya milioni 198 na tano kwa mita 300. Kwa hiyo ukizijumlisha zote kwa pamoja tumepata kilomita 1.3 zaidi ya kata zingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana kwa maana ya usimamizi, lakini pia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi anavyoendelea kutuletea pesa.